Bwana, ninakuita kwa muda kama na huu, ninabomoa misingi yote ya ibilisi ambayo inaendelea kujiinua mahali hapa ili neno lako lisihubiriwe, lakini Mungu, ninajua neno lako litatoka kwa nguvu na kwa kishindo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Jambo la kushangaza linatoka kutokea, somo hili tayari nimekuwa nisharekodi, ila nakuta vile vipande viwili, kimoja ndio kimebaki, cha kwanza kimeondoka. Lakini Mungu ni mwema, tutafundisha hivyo hivyo tu. Bado sijaanza kufundisha, ningetaka kwanza ni wataarifu tena ya mara pili. Tuko katika harakati za kukusanya pesa. Tunakusanya pesa ili tununue kamera ambayo itakuwa inaturuhusu turekodi muda mrefu. Pia na sio hata kurekodi tu, hata pia kamera hii haina option nzuri. Yaani haina option nzuri, haina rangi nzuri cha kwanza, haina. Sisi ni watumishi wa Mungu. Sisi ni watoto wa Mungu. Ibilisi anatumia vyombo vizuri sana kuliko hata sisi watumishi. Miziki na quality nzuri sana kuliko wachungaji. Leo nilikuwa naangalia maushuhuda, naangalia mahubiri za wazee wazee wetu ambao walituongoza katika Injili. Quality ni mbaya. Quality ni chafu sana. Nikuja kurealize kweli kabisa hatushikilii kazi ya Mungu kwa kiasi. Alafu cha kushangaza ni hiki, wengine ambao wana quality nzuri ni manabii wa uongo, manabii wa Nigeria na manabii hawa uongo uongo hawa wa mafuta mafuta maji maji hawa wa Tanzania wana quality nzuri sana, lakini unakuta mtumishi ambaye anahubiri neno la Mungu katika kweli, ambaye anakemea dhambi, ambaye anahubiri katika roho na kweli, anatabiri katika roho na, yani utakuta vile inachafuka, utakuta quality sio nzuri. Kwa nini? Mbona tusaidii? Mbona tuendelezee kazi ya Mungu? Mbona wapagani wanaendelea kutuzidi na sisi tunaamini Mungu wetu ni tajiri? Kwa nini ni hivi? Bwana tusaidie. Jambo hilo limetaka kunichanganya, lakini ni kweli. Ni kweli kabisa. Wapagani wanajisukuma sana kuendelezea upagani wao. Lakini sisi wa Kristo, kwa nini hatujisukumi sana kuendelezea Ukristo ili Kristo apate kujulikana? Kwa hiyo nimeona kadiri pia na mapenzi ya Mungu tutachukua hatua hapa katika Mlima wa Ukweli. Ndugu wapendwa, mumekuwa familia, mumekuwa waumini hapa. Mtu ambaye anaweza kasema naisha kwenda kanisani, nitakuwa na shiriki yangu mahubiri ya Mlima Ukweli kila wiki. Oh, karibu sana. Lakini hakikisha huo unaomba pia muda mrefu. Karibu sana. Kwa sababu mimi katika wito sikukuwa ninaenda kanisani, nilikuwa nashiriki kwenye mahubiri ya YouTube basi. Kuna mhubiri ambaye nilikuwa ninampenda sana, sasa ni mhubiri ambaye alikuwa anaenda nchi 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 nchi. Sikupataga nafasi hata ya kumuona real life. Lakini alikuwa na neno la uzima ndani yake na nikajengwa kupitia yeye. Ni bora usali nyumbani lakini uwe na neno la kweli kuliko kwenda katika madhabahu ambayo ina machafuko. Ni bora, ni bora sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa ajili ya hiyo tutachukua hatua. Tutachukua hatua. Kazi ya Mungu tutaiendelezea kwa kasi. Sisi ni watoto wa Mungu na Mungu ni baba yetu. Tutahakikisha baba yetu ndiye baba ambaye atajulikana, ndiye baba ambaye anaheshimiwa, ndiye baba ambaye anapendwa, ndiye baba ambaye anajulikana kuliko wa baba wao wengine huko miungu miungu. Cha kwanza, kuendelezea hii huduma ya Mungu kwenda mbele, ambao hawajasubscribe, tuhakikishe kwanza tumesubscribe, tuhakikishe tumesubscribe na pia tumegonga ile alama ya notification. Tutagonga ile alama. Reason why ni kwa sababu unapogonga ile alama, wakati wote kuna kuja somo, itakuwa inakujulisha ya kwamba somo limedondoshwa kwenye Mlima wa Ukweli. Yaani uwe wa kwanza kuja kulishwa.
Cha pili, ndugu zangu, tuwe tunajitahidi kuacha like na kuacha comment. Reason sio kwa sababu eti, ni kwa sababu algorithm ya YouTube, mambo haya kama mtafutia ushuhuda wangu, nimesomea pia mambo ya kutumika ma website manini manini. Yani kwenye akili nina akili nyingi sana, yani nafikia kabisa akili viwango vya ki genius. Lakini sasa nikajichanganya. Lakini nimekuwa viwango vya juu sana kwenye mambo ya kompyuta. Miaka 13 nilikuwa nafanya hizo kazi. So nikaelewa tena mambo ya algorithm. YouTube ina algorithm yake. Sasa kwenye algorithm ya YouTube huwa inaangalia ni ipi ndiye ambayo video ipi ndiye ambayo ina reaction nzuri, yani watu wana react uzuri sana. Video inaweza kuwa ina watu 100 ambao wameangalia, lakini kama kwenye hao watu 100 wameacha reaction, yani wameacha comment au wameacha like au wameshare, ile video huwa inapanda inakuwa juu, inakuwa video ya kwanza huku juu. Reason why nawaambia hiki ni kwa sababu unapoenda YouTube uangalie somo kuhusu kunena kwa lugha, atakuwa ni mtu ambaye hajui hata, yani hajawahi hata kunena kwa lugha, ndiye ambaye anafundisha. Unapoenda YouTube uangalie somo kuhusu nabii, utakuta ni mtu ambaye analifundisha ile somo, si hata nabii, haja hata kuona nabii wa kweli maishani mwake. Anafundisha fundisha kimaandiko tu, kimaandiko tu. Lakini kwa nini tufundishe maandiko na wakati Mungu vyote ambavyo viko humu vinatimia? Kama imeandikwa kuhusu kunena kwa lugha, si tunanena kwa lugha? Kama ni kuhusu unabii, si tunatabiri? Ni vema pia kwa wachungaji na kwa walimu, kwa wainjilisti ambao mnataka kufundisha, kamwe usifundishe kitu ambacho hauna nacho. Usifundishe kuhusu jicho na wakati hujawahi kupokea jicho. Usifundishe kuhusu kunena kwa lugha na wakati haujawahi kunena kwa lugha. Ndio maana tunajikuta mara nyingi watu wanapinga hiki, watu wanapinga hiki, watu wanapinga hiki. Unakuta mwalimu anakuja kusema kunena kwa lugha ndiyo ipo, lakini sio ri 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 ri. Huyo ni ujinga mtupu. Mtumishi anaweza kanena kwa lugha ri ri ri, na katika tafsiri ameongea mambo mengi sana, ila bado sijaanza na somo letu. Tutahakikisha, yani tunakuja sasa kwa hasira. Bwana asifiwe sana. Tunakuja kwa hasira kwa sababu nikienda YouTube hakika ninakuta masomo ambazo zina upako, masomo ambazo zina nguvu za Mungu, masomo za wazee Moses Kulola, masomo za wazee ambao wametangaza injili kabisa kwa bila unafiki, yani kwa kumpiga shetani. Na hata huyo mwalimu wangu, babangu, baadhi babangu wa kiroho ambao nilikuwa naangalia kwenye YouTube, huyo mchungaji Billy Cole, unaweza ukamtafuta kwenye YouTube, ni shida sana kumpata. Kwa nini? Kwa sababu pia YouTube, haya makanisa makubwa makubwa hawa huwa wanalipa wale ambao wako katika kweli, kwa sababu makanisa mengi siku hizi zinaongozwa na mambo ya Freemason. Sasa huwa wanalipa hela nyingi sana video zao ziwe juu, alafu video zao hapa zisiwe hata zinaonekana. Itafikia wakati, hii ni ukweli, itafikia wakati mtakuwa mnaona masomo kadhaa zinaanza kuvutwa na YouTube. Ninaongea kadiri na sauti ya Mungu. Mtafikia wakati wanaanza kuvuta, wanavuta, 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 lakini Mungu atatushindia. Kwa hiyo kwa wale ambao pia wana ma flash drive, nimeona comment nzuri sana kuhusu baba ambaye ana save masomo. Nimeshukuru sana. Ni Mungu ndiye ambaye anakuongoza na Mungu akubariki. Itafikia wakati kuna baadhi ya masomo ambayo zitaka kuvutwa, lakini tuzisukume kwenye mitandao, wapi wapi. Kama una Facebook, huu una select hata ka clip kadogo, unakasukuma, unakasukuma, unakasukuma. Lengo yetu ulimwengu mzima ujue ukweli wa Mungu. Lengo yetu ni kung'oa udhaifu katika makanisa. Tunarudisha upendo, tunarudisha umoja, tunarudisha mamlaka ya Roho Mtakatifu. Mebreseka. Tujitahidi katika vitu vitatu: subscribe katika channel, acha comment au acha like, yani uache reaction hata moja tu. Na pia wakati uta subscribe hakikisha unafinya kale kaalama, kuna kaalama ka nipotea potea kichwani, lakini nitaonyesha picha hapa mtanielewa. Na pia wale ambao wako tayari kusupport ministry, tafadhali mtasupport ministry. Tunataka mwezi huu usiishe, tayari tumepata hiyo kamera.
Inasumbua sana. Inasumbua sana. Kwanza ni kwa neema tu nimerudia tena hapa. Nilikuwa tayari nimeenda chumbani nimeanza kuedit. Nimekuta video haipo. Kuna baki kipande cha pili basi. Ila Mungu ni mwema. Mungu ni mwema sana. YouTube algorithm. Maana ya algorithm, sijui algorithm inaitwa nini Kiswahili, lakini algorithm ndio gisi ni aina ya gisi code inajipanga. Yaani unapost video leo, unaweza kukuta mtu amepost video leo lakini kesho ishakuwa ya kwanza huko. Ni kwa sababu yeye ana support kubwa. YouTube algorithm ya YouTube inaangalia ma likes, inaangalia manini, inaangalia manini, inamweka huku juu. Sisi nao isipokuwa ni Mungu ndiye ambaye anaongoza huduma yake. Najua mmeangalia kwenye ushuhuda wangu, kuna video ambaye mimi channel hii nilikuwa na post masomo, lakini ilikuwa na watu 50 ambao wanaangalia, watu 40 ambao wanaangalia. Na najua wote pia walikuwa kwenye huu mwingine. Lakini kuna siku Mungu akaniambia, mtumishi, ndani ya wiki hizi mbili nitainua channel. Kama nimesahau, Bwana atanikosea, inaweza kuwa wiki mbili au wiki moja. Akasema wiki haitaisha, au kama sio wiki mbili haitaisha, video moja itafikisha 30,000. Hakika wiki hiyo haikuisha, video ikafikisha 30,000. Ninajua hivi ishapita. Ni Mungu ndiye ambaye anatuinua, lakini sisi nao pia Mungu atatuinua zaidi wakati anaona mioyo yetu ina wivu kwa ajili ya jina lake. Tusukume injili. Ambao wana masimu, rekodi ka clip, sukumia wengine, sukumia channel. Tusukume injili. Tung'oe uchafu katika makanisa. Tung'oe udhaifu, pre-prasetras. Tushushe, turudishe mola trisakara ukweli katika kanisa la Bwana. Bwana wezesha ulimi wangu katika jina la Yesu Kristo. Tufanye hivi, tuwe na umoja na upendo. Hiyo ndio injili halali. Natamani sana kila mmoja, hata kama atatupinga, cha msingi ajue ya kwamba kuna mlima ukweli. Ajue ya kwamba kuna mlima ukweli ambao unalisha ukweli. Hakika hata kama watucheke, wajue ya kwamba kuna mlima wa ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Me praseka. Neno letu la leo ni kunena kwa lugha. Hii itakuwa ni part ya pili. Tutaanza kwanza, nitasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Matendo sura ya 2 mstari wake wa 4. Inasema ya kwamba, fungueni Biblia zenu pia ambao wana madaftari mtakuwa mnaandaa, au masimu kama unataka kuandika simu utakuwa unaandaa, ila daftari itakuwa ni vizuri zaidi. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Roho Mtakatifu ndiye ambaye anawezesha mtu kunena kwa lugha. Yaani hauwezi ukanena kwa lugha na wakati hauna Roho Mtakatifu. Sasa kuna wale ambao wanena kwa lugha katika ndoto. Yaani uko katika ndoto na umefurikwa na nguvu za Roho Mtakatifu, na kwenye ndoto umenena kwa lugha na umesikia uwepo kabisa. Wakati jambo hilo linakutokea, huyo ni Mungu anakufunulia karama hiyo iko ndani yako. Sasa inaweza kuwa bado Roho hajajenga, yani hajakamilisha yake makao. Siku ambayo Roho atakamilisha makao yake, utajikuta wewe naye pia unanena kwa lugha. Na jinsi ulivyojisikia katika ndoto, na pia ile ile lugha ambayo ulisikia katika ndoto, ndiye lugha ambayo pia utainena katika mwili. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ni kadiri Roho Mtakatifu mwenyewe, yani kadiri Mungu ambaye anaishi ndani yako anavyokuwezesha. Atachukua ulimi wako, atachukua mdomo wako. Kuna wengine ambao wanataka sana kupingana Roho. Roho Bwana nataka nene kwa lugha. Mtu yuko mese press mes. Yaani hapo mtu ametaka kupingana na sio eti mwenyewe kwa mawazo yako, nimesikia mtumishi fulani nasema raba shaka raba shaka. Wewe na unakuja raba shaka raba shaka raba. Kuna lugha ambayo ina sound hivyo, re mareba shaka lata mo le sete ne raba shaka ta. Hiyo ni lugha mbinguni. Lakini sasa kuna wengine raba shaka raba shaka raba. Kuna tofauti, ina sound kama the same, lakini kuna tofauti. Tofauti ni nini sasa? Hauwezi ukajua mpaka uwe na karama ya kupambanua. Imoja nimenena katika roho, ingine hakuwa roho. Imoja ilikuwa ni mwili, raba shaka raba shaka, huyo ni mwili. Re raba shaka sata raba ka mo raba shaka saka raba shaka la. Ndio maana unaona hata Roho Mtakatifu amebadili sauti yangu kidogo, amefinya sauti yangu. Ni kwa sababu ni Roho ananena lugha kupitia mdomo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa nimegusia pia kwenye somo la kwanza, malaika mkuu wa Bwana amekuja akanizuia nisiendelezee somo, lakini ambayo tuliagusia katika ile somo ilikuwa ni kusema kwamba lugha hauwezi ukafundishwa, cha kwanza. Yaani ni Roho Mtakatifu mwenyewe, na pia unapaswa uwe tayari umempokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Utajuaje kama umepokea Roho Mtakatifu? Kuna initiation fulani ambayo utisikia, ila initiation hiyo huwa ni uwepo. Utasikia uwepo wa Mungu umekujaa, na utaenda siku hata siku nzima uko katika huyo uwepo. Mara ni kutetemeka, mara ni baridi nyingi, mara ni hivi, lakini huyo ni uwepo wa Roho Mtakatifu. Si wewe tumeenda kanisani, wewe naye umeongozwa kwenye sala la toba eti wewe naye umepokea Roho. Hapana, ni tofauti sana. Roho Mtakatifu ni kingine, kiwango tofauti ambacho cha Ukristo ndio umekamilishwa sasa kuwa Mkristo, yani umezaliwa sasa kiroho. Tumegusia ya kwamba Roho Mtakatifu ananena kwa lugha kwenye njia tofauti. Kuna lugha ambayo ni ya kutabiri, kuna lugha ambayo pia ni ya kujijenga kiundani, na kuna lugha za kibinadamu. Naweza nikaja, Roho Mtakatifu anaweza kukuwezesha ukanena kwenye lugha, tuseme kwa mfano lugha yetu ya asili ya Kibembe. Benu bato mule nabo obemanga, mutumie vitu vya sona, mule ebivyo. That's oh, nishaingia Kiingereza. Hicho ni Kibembe. Sasa kuna Roho Mtakatifu anaweza akakuongoza, unasema lugha nyingine tofauti tu, lakini watu wanaelewa. Hata wewe hujui lugha, lakini watu wanaelewa. Ananena kwenye lugha yetu huyu. Lakini pia kuna lugha hasa malaika ambayo inakuja kutabiri. Huyu hapo hapo ametabiri kwenye lugha ambayo inaeleweka. Na kuna mwingine atakuja kutabiri kwenye lugha ambayo ni wa malaika. Sasa hii lugha ya malaika itahitaji tafsiri wa lugha za wamalaika. Lakini tena huyu wa kutafsiri anaweza katafsiri pia hata hiyo lugha nayo. Lakini hiyo lugha itatafsiriwa na huyo mtu ambaye anajua kutafsiri, ambaye ana karama, ni karama nyingine ya kutafsiri, na au mtu ambaye anatambua hiyo lugha. Benubato amesema nyinyi watu, yani mtu anapaswa awe na hiyo karama ya kutafsiri kama ajui hiyo lugha. Lakini sasa lugha za malaika wakati hiyo inatabiri, tuseme kwa mfano nitajaribu kutabiri, Bwana atanisamea. Nitajaribu kusema neno kama vile kesho kutakuwa hiki na hiki. Tuseme kwa mfano kesho mvua itadondoka. Il ai tris prima l'altre ma matresans. Mo seka alilai. Hapo ni kama vile kutafsiri hiyo lugha ni vigumu sana. Kwa sababu hiyo lugha wakati inakuja mara pili haitakuja kwenye njia hiyo hiyo, itakuja kwenye njia tofauti. Kesho kuna mvua. Sasa kuna viwango vikubwa sana ambavyo yani viwango vingi tofauti vya lugha. Kuna viwango vingi tofauti vya kuona. Kuna viwango vingi tofauti vya kuhubiri. Katika kunena kwa lugha nimepewa viwango vya juu sana. Yani hata kuimba kwa lugha huwa ninaimba kwa lugha. Yani vya juu sana sana sana, yani ambaye haina mipaka. Na pia nimepewa viwango vya kunena katika kila lugha malaika. Yani kila malaika kwanza ana lugha yake. Reason why kila malaika ana lugha yake ni reason inaga ni kumchanganya Ibilisi. Ibilisi haelewi lugha za wamalaika, lakini wamalaika wanaweza wakaongea na Ibilisi. Na ndio maana wakati tunanena kwa lugha, shetani anapigwa bila yeye kujua. Yaani anapigwa kofi bila yeye kujua. Ni moto ambao hakutarajia. Lakini tuseme kwa mfano, wewe shetani, ninakupiga fimbo kwenye miguu yako. Si ataruka miguu yake isipigwe. Lakini unamwendea re maila ka sepra. Aha, hapo hakuelewa, lakini hapo nimempiga kitu hapo. Ninakupiga kwenye tumbo. Hakuelewa. Unaona? Ndio maana lugha ni silaha kubwa sana ya Mkristo. Wakati umepokea neema ya kunena kwa lugha, kama usiachie mtu hakuambie eti kunena kwa lugha ni makosa bila tafsiri. Huyu anakudanganya. Lugha ambayo inahitaji tafsiri ni wakati unatabiri. Ndiyo, ninaweza nikatafsiri lugha ya maombi tu. Ninaweza nikatafsiri. Na mara nyingine mtu atakuwa ananena kwa lugha mere ma setra malaidri mo tre setre la la setre kala. Unakuta tuko kwenye kipindi cha kuomba nguvu, lakini huyo mtu wakati amenena kwa lugha ameomba Mungu msamaha. Kwa sababu lugha huwa anatuombea gisi tupasavyo kuomba.
Na ndio maana ni upendo wa Mungu sasa wakati umepokea neema ya kunena kwa lugha mbalimbali. Ndio maana ni vigumu sana tena kuanguka wakati una karama kunena kwa lugha. Na wakati umeipokea hiyo karama kunena kwa lugha, nena kwa lugha sana. Nena kwa lugha kila siku, nena kwa lugha kila saa, nena kwa lugha kila dakika. Usisikie aibu. Watu wengi wanasikia aibu kunena kwa lugha. Ni huruma sana. Mose. Unasikia aibu kunena katika lugha za mbinguni. Ni huruma sana. Huruma sana kabisa. Oh, pray God. Bwana niwezeshe. Matendo tutasoma tena 2:4. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Tena tulisema ya kwamba advice ambayo kubwa ambayo Biblia inatoa kwa wale ambao wananena kwa lugha. Tuseme kwa mfano kanisa nzima limepokea neema. Pia ni kadiri na neema. Kuna mtume ambaye ataitwa na Mungu, ana mamlaka ya kumimina karama kunena kwa lugha kwa umati wa watu, na wote wanabaki wananena kwa lugha. Kuna watu ambao wanapokea neema. Kama mimi mara nyingi nimepewa mamlaka ya kumimina karama ya kutabiri ndani ya mtu, au ya kuchochea viwango vya kutabiri, au ya kuchochea viwango vya kiroho. Ndio maana wakati nitaimba kwa lugha, kwa mamlaka niliyopewa na Bwana, wengi wenu nitawachochea kiroho kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mamlaka ya kunena kwa lugha ambayo Ibilisi anayaogopa sana. Ndio maana wakati unajua kunena kwa lugha, unapoona mchungaji wako au unapoona mwingine usinena kwa lugha, aha, kutakuwa kuna kitu fulani hapo, utakuwa unamsumbua. Utakuwa unamsumbua, unaharibu mambo yake bila wewe kujua. Wanaogopa sana watu kama hao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tumegusia tena ya kwamba oh, quatre pass. Akili yangu imeanza kuvurugika. Tayari somo nilikuwa nimelifundisha. Wakati umati wa watu wote wanajua kunena kwa lugha au wamepokea neema ya kunena kwa lugha, kukija mgeni anaweza kafika hapo alafu akaona kama nyinyi wote ni wenda wazimu au watu wako sawa, kwa sababu nyote mnanena katika lugha za mbinguni. Na ndio maana wakati nyinyi wote mnapokea neema hiyo katika umati wa watu wengi, mmoja mmoja anene kwa lugha. Yaani tunanena kwa lugha pia kwa hekima, lakini kama uko peke yako nena kwa lugha sana. Na hata kama pia uko katika muda wa kuteketeza, nena kwa lugha sana. Usichukue ma advice eti acha kunena kwa lugha. Nena sana kwa lugha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tumeagusia hayo mambo katika part yetu 1. Sasa kwenye hii video, Mungu niwezeshe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nataka nigusie sasa nguvu tofauti za kunena kwa lugha. Tena nitagusia nguvu tofauti, lakini tena nitagusia zaidi mahali ambapo lugha zimenenewa. Tukisoma Marko 16 mstari wake wa 17 inasema kwamba nazo ishara hizi zitafuatana na wanaoamini, kwa jina langu watatoa pepo wachafu, watasema kwa lugha mpya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tutanena kwa lugha mpya. Hii imekuwa ni ahadi, yani ishara hii itatufuata wakati tunaamini. Ndio maana wakati tuna watu 1000, sisi wote tunaamini Yesu Kristo, lakini kati ya watu 1000 hata mmoja hakupokea hiyo neema. Hiyo sio sehemu kwa kuikaa hapo, hakuna Mungu. Kimbia, tafuta sehemu ambapo kuna Mungu. Umeenda mwaka mzima au kusikia nabii anatabiri akihimiza kanisa, hapo pia hakuna Mungu. Au kama unaingia katika chumba cha maombi ambacho hakuna sauti ya Mungu, ni ugomvi ugomvi tu, hakuna sauti ya Mungu, hapo kimbia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karama ya kunena kwa lugha nitagusia tena. Mtu anaweza kuwa anasema rai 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 rai, lakini katika tafsiri za lugha anasema uwe mapepo ninasambaratisha, ninavunja, ninaharibu, ninaunguza na moto mweupe kutoka mbinguni, mebresetras. Yani anateketeza kabisa.
Lakini yeye iko rai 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 rai. Kutokuelewa wengi wanaharibu hiyo neema. Usifundishe kitu ambacho hauna nacho. Usije ukapotosha watu. Na ndio mwanzo watu walipotoka. Watu wakashindwa kumuelewa Mungu, wakasema Mungu amejigawanya mara tatu. Watu wakashindwa kumuelewa Mungu, wakasema hivi, wakasema hivi. Watu wakashindwa kuelewa malaika, wakasema malaika walitupwa duniani, walizini na wanawake. Hayo yote ni elimu ambazo zimetokea tokea kwa sababu watu walishindwa kuelewa. Ndio maana hapa siwagi ninafundisha kitu ambacho sijafundishwa na Roho Mtakatifu. Yaani kitu ambacho bado Mungu hajanihakikishia, siwezi nikafundisha. Mkichunguza vizuri, sijawahi kufundisha kuhusu kitabu cha Ufunuo. Reason why ni kwa sababu kitabu kile kuna mambo magumu sana. Sasa Bwana mwenyewe asha kuniambia kuna siku nitakuweka chini, mwenyewe nitakufafanulia. Sasa kuna machuo za Biblia ambazo zitafundisha kuhusu kitabu cha Ufunuo. Yale ni mambo magumu. Yale ni mambo ya hatari, tena ni mafumbo mafumbo za kiroho. Ni vigumu sana kuelewa. Ndio maana unakuta Ufunuo inasema roho saba. Machuo za Biblia zinasema zile roho saba ndio Roho Mtakatifu katika ukamilifu wake. Huyo ni uongo. Roho saba ni wale malaika wa saba. Ndio maana inasema zile roho saba zilizotumwa duniani. Wale ni Mikaeli, Gabrieli, ndio wanatumwa duniani na ndio ni waangalizi. Ndio maana hata hapa mara nyingi huwa Mikaeli yuko hapo au Gabrieli atakuwa pale. Kila huduma ina malaika ambaye anasimamia. Na kama hiyo huduma ina Mungu wa kweli, yani kama ina uwepo mkubwa, ina malaika, na malaika ni wakubwa sana, ni viwatu vikubwa kabisa. Na huwa wanavaa mavazi nyeupe. Kila huduma kama kadiri na sauti ya Mungu. Na ndio maana malaika sasa huwa anaondoka wakati zinaa imeanza, wakati maneno yameanza, wanaanza kuondoka, utakuta umebaki na mmoja. Na malaika anaweza akaachia watu wapigwe kwa sababu ya maovu yenu, yatabaki pale tu, anachukua sehemu yake. Yeye ni ministering spirit, yani ni roho za kuhudumia watu. Sasa anahudumia kadiri na maelekezo ya Bwana majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kila mtumishi wa Mungu pia kuna malaika ambayo iko karibu yako ambaye anakuja ambaye anakutetea muda wote. Mimi huwa ni Mikaeli, na ndio maana mara nyingi pia huwa ninajazwa sana na Mikaeli. Naweza pia tena nikajazwa na Gabrieli, naye akaleta ujumbe, lakini mara nyingi ni Mikaeli. Huyo ndio mara nyingi huwa yuko hapa au atakuwa yuko hapa. Na wakati ninalala huwa atakuwa hapo, kama vile kwenye hizi ngambo za huko. Au yani nitakuwa ninalala, yeye atakuwa anasimama karibu na mlango. Yani ndio maana upendo wa Mungu. Lakini cha kushangaza ni hiki: ama malaika wa Bwana wana uwezo wa kuangamiza dunia nzima, lakini utakuta malaika anaambatana na huduma moja, iko pale kulinda hiyo huduma. Malaika nao pia wana nguvu sana. Malaika naye pia anaweza kuwa hapa na anakuwa hapo na anakuwa hapo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Malaika Mikaeli pia anaweza kuwa yuko hapa, lakini pia yuko kwenye wengine huduma Afrika. Wanayo mamlaka. Au Gabrieli atakuwa ametumwa hapa leo, lakini pia huyo huyo muda Gabrieli anatoa ujumbe, ametumwa tena sehemu nyingine. Yaani zile ni roho za Bwana, ni roho takatifu zingine za Bwana ambazo huwa yani ni ma messenger. Neno malaika inamaanisha messenger, yani tu mjumbe, basi ni mjumbe, yani ni mjumbe wa Yesu Kristo. Ndio maana watu ambao wanasema Yesu Kristo sio Mungu, soma sana maandiko. Maandiko yanasema eti ya kwamba wakati baada ya Yesu kujaribiwa na Ibilisi, wa malaika na manyama wakaja wakamhudumia. Walikuja wakamhudumia. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Mungu wetu asifiwe, hakika asifiwe. Sasa tunaelewa pia sasa kuna malugha, hizi malugha za malaika, kila malaika ana lugha yake. Huyu ana lugha yake, huyu ana lugha yake, huyu ana lugha yake. Lakini sasa wote wanaelewana. Tre brase bras. Na wote Mungu anawaelewa. Lakini wote Ibilisi hawaelewi. Ndio maana nitarudia tena. Wakati umepewa neema ya kunena kwa lugha, unaweza ukavuruga mwingine mzima. Rela isetra makase tralandre kasale la tasa la labre la las. Rite tetakana nara pala hinekalai. Mese tenana kalai trekalai.
Hapo umevuruga vitu, ukavuruga, ukavuruga, ukavuruga. Wachawi wameanguka na wakaanguka, umewabomoa na ukawabomoa. Lakini wewe haujui, kwa sababu haujui maombi ambayo unayaomba. Ndio maana neno la Bwana linasema yule ambaye ana karama ya kunena kwa lugha aombe Mungu tena ili apate kutafsiri. Utaelewa upendo wa Mungu wakati unajua, wakati umepokea neema ya kutafsiri lugha za mbinguni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nazo ishara hizi zitafuatana na wanaoamini. Zitawafuata. Yaani kama unaamini kabisa katika haki na kweli. Ndio maana huwa ninahimiza watu kupokea Roho Mtakatifu sio mpaka nikuwekee mikono, sio mpaka uje hapa kwenye mlima wa kweli, ila unaweza ukaja na ndiyo nikakuombea na ukapokea Roho Mtakatifu. Ninayo mamlaka. Lakini sasa kwenye njia ambayo ni nzuri sana, funga sana, funga vifungo sana, hata kupokea vipawa. Funga sana, omba Mungu sana. Kuna siku Mungu tu atakamilisha kitu ndani yako. Mungu anatumika na moyo na gisi mtu anajifungua kwake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ishara hii itafuata wale ambao wanaoamini. Unaamini neno ambalo linatoka hapa? Unaamini kweli? Haleluya. Oh, ni free. Unaamini kweli? Unaamini somo ambazo zinatoka hapa? Unaamini Mungu kweli? Unaamini Yesu Kristo ni Mungu? Unaamini Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wako? Unaamini pia Yesu Kristo ni mwana wa Mungu? Kwa sababu unapaswa pia uamini ya kwamba isipokuwa Yesu Kristo ni Mungu, pia unapaswa uelewe Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Yaani kumaanisha unapaswa uamini ya kwamba ile damu pale msalabani ametundikwa pale msalabani kwa ajili yako, kwa ajili ya makosa yako, ili upate kukombolewa. Unaamini kweli? Ishara hiyo utaiona ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ila ni karama. Kunena kwa lugha ni karama. Haiwezi kafundishwa, na wasijaribu kukufundisha kunena kwa lugha. Nitakuwa ninasema kitu mara nyingi. Kama ulifundishwa kunena kwa lugha, toka katika kanisa hilo. Kanisa hilo aliko katika kweli. Ni karama ambayo haifundishwi. Ni karama ambayo inatoka kwa Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe anazungumza kupitia mdomo wako. Yaani Roho Mtakatifu mwenyewe anakuwezesha, anabana mdomo wako na unaweza kunena. Hauwezi yaani utajikuta unanena maneno ambayo haujawahi kuyanena. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ni karama. Na ndio maana katika kitabu cha Wakorintho ile la kwanza 12 mstari wake wa 10 nasema kwamba kwa mwingine matendo ya miujiza, kwa mwingine unabii, kwa mwingine kupambanua roho, kwa mwingine aina mbalimbali za lugha, kwa mwingine bado tafsiri za lugha. Yaani kwa mwingine kumaanisha mmoja ni hiki, mwingine ni hiki, mwingine ni hiki, mwingine ni hiki. Mmoja ni hiki, mwingine ni hiki, mwingine ni hiki, mwingine ni hiki. Kwa mwingine. Ndio maana kuna baadhi ya Pentekoste ambao wanahubiria au wanafundisha kwamba kwa mtu kupokea roho ni lazima unene kwa lugha. Huyo ni uongo. Huyo ni uongo mtupu. Siku nilipopokea roho ndio mimi nimenena kwa lugha. Au naweza kusema siku ambapo Roho Mtakatifu amejenga makao ndani yangu, nimenena kwa lugha. Na pia baadhi ya watu ambao walipokea roho ambao mimi ninawajua kibinafsi, wengi wao walinena kwa lugha. Lakini najua watu wengi ambao kunena kwa lugha. Ninajua watu ambao siku walipokea roho walitabiri. Au kunena kwa lugha lakini walitabiri. Yaani sasa ewe nao hapo hivyo hawajapokea roho. Tunanena kwa lugha kwa neema, ni karama. Ndio maana hata hii pia Wakorintho wa kwanza ile 12:29 tutaishia 30 inasema kwamba je, wote ni mitume? Je, wote ni manabii? Je, wote ni walimu? Je, wote wanatenda miujiza? Je, wote wana karama ya kuponya? Je, wote hunena kwa lugha mpya? Je, wote wanatafsiri? Yaani sio wote ambao wamenena kwa lugha mpya, pia sio wote ambao wanaweza kutafsiri, na sio wote ambao wanaweza kufanya miujiza. Ndio maana ndugu yangu ambao ulipokea neema, unanena kwa lugha, pia unaondoa pepo, pia unaona. Shikilia Mungu wako, usimchezee. Kwa sababu unapomchezea Mungu katika hivyo viwango, umekufuru Roho. Roho Mtakatifu pia tunamkufuru kadiri na viwango. Unapomkufuru Roho, umefanya dhambi ambayo isiyosamehe, yani hautasamehewa, hauna hatia ya kusamehewa tena. Hautafikia toba. Wewe na Mungu hapo, yani umemtukana Mungu katika tusi mbaya sana. Ni kama vile mtu amekununulia gari amekununulia ndege, amekununulia nyumba, alafu siku hiyo hiyo umechukua kibiriti ukawasha ile ndege, ile nyumba, vyote ukaviwasha kabisa. Mtu huyo atakununulia kitu kingine. Neema hiyo umeipoteza. Neema hiyo umeipoteza. Na sasa tafakari ya kwamba mtu huyo amekununulia na hela yake ya mwisho. Mungu ni tajiri ndio, lakini huyu ni mfano tu. Atajisikiaje mtu huyo? Na hiyo ndio gisi tena hasili ya kukufuru Roho Mtakatifu ilivyo. Bwana tuhurumie sana. Umepokea neema hii, unasikia sauti ya Mungu, unaondoa pepo, unaponya wagonjwa kupitia jina la Yesu Kristo. Elewa ya kwamba usimchezee Mungu wako, mshikilie sana kwa mikono miwili. Katika ya maandiko inaweka wazi ya kwamba ishara hizi zitafuata wale ambao wanaoamini. Sio eti wote wanaoamini, lakini ishara hizi zitawafuata. Ndio maana neno hili nitalisema mara nyingi, mara nyingi, mara nyingi. Ukiingia kanisani na kanisa nzima hakuna mtu ambaye ana Roho Mtakatifu. Yaani hakuna, utajuaje kama kanisa ina Roho Mtakatifu? Kanisa ambayo ina Roho Mtakatifu haikosagi nabii. Oh, la seka, haikosagi nabii. Kanisa ambayo ina Roho Mtakatifu haikosagi nabii na haikosagi mtu ambaye ananena kwa lugha. Unapoona kanisa nzima ni mmoja basi ndiye ambaye ananena kwa lugha, toka katika kanisa hilo, tafuta kanisa ambalo lina Roho Mtakatifu. Kanisa ambalo lina Roho Mtakatifu lina uwepo ambaye anaweka mtu ndani ya kanisa ni Roho Mtakatifu, yani ni Mungu mwenyewe ndani ya mtu. Unaweza ukakataa dhambi sana, ukapenda maandiko sana. Ni wengi sana ambao wanapenda kabisa maandiko, lakini hawayapendi maandiko kwa sababu yanawalisha kama kiroho. Wanapenda kwa sababu wanachukulia hii kama vile ni education fulani hivi. Na ndio maana si unaweza kupata mtu ambaye anapenda sana kutengeneza magari, unaweza kupata mtu ambaye anapenda sana kutengeneza mabeskeli, lakini pia neno la Mungu nalo hivyo liko hivyo kwa wengine. Lakini sasa neno la Mungu sio kama kutengeneza beskeli au kutengeneza gari. Elo ni kutengeneza mioyo ya watu, nafsi za watu ziwe safi. Sasa zitakuwa safi aje na wakati nafsi haionekani katika ulimwengu wa mwili, bali inaonekana katika roho? Yaani roho apambana na roho, mwili apambana na roho, ili roho aachishe, yani ili roho aachishe Mungu wake. Yaani roho wako aachishe Mungu wako. Zambi huwa zinajigandaganda katika roho ya mtu, sio mwili wako. Zambi hazigandigani. Wakati Mungu amekutakasa, ametakasa nafsi yako, yani roho yako imetakasika, sio eti mwili wako umetakasika. Mungu hata kuja na maji anakuogesha eti umesamehewa dhambi. Usijidanganye. Marko 16:17 tutasoma tena. Nazo ishara hizi zitafuatana na wanaoamini, kwa jina langu watatoa pepo wachafu, watasema kwa lugha mpya. Lingine ishara hiyo, useme mamlaka ni kitu kingine tofauti, lakini muwe tena makini sana. Uko kwenye kanisa mwaka mzima hakuna mtu ambaye ameondolewa pepo. Hapo pia uwe makini sana. Watu ambao wako kadiri na mapenzi ya Mungu, pepo sio kitu kwao. Lazima Mungu atateua mmoja ambaye atakuwa na mamlaka juu ya pepo, au wawili au watatu. Ni lazima Mungu atateua wawili au watatu. Hakuwezi kuwa mji mzima kunakosa mtu hata mmoja ambaye ana mamlaka juu ya pepo. Eleweni ya kwamba mahali hapo hakuna Mungu. Unaingia kanisani mwaka mzima hakuna hata mtu mmoja aliyepokea roho, hakuna mtu mmoja hata alinena kwa lugha. Hapo kanisa hilo ondoka, tafuta kanisa lingine. Umeingia kanisani mwaka mzima hakuna mtu ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu naye akatabiri. Uwe makini na kanisa hilo. Yaani ninalenga sana ya kwamba kuna ishara ambazo zitafuata kanisa ambazo iko katika kabisa mapenzi ya Mungu. Katika mapenzi ya Mungu. Kanisa ambalo liko katika mapenzi ya Mungu ni lazima ishara zitawafuata. Sio eti yeye watafuata ishara. Ishara zitawafuata, yani zitakuja kwao kwa bure. Zinakujaje ishara? Maombi. Kanisa ambalo aliombi hawezi ukaona mtu ambaye ananena kwa lugha, au mtu ambaye anaondoa pepo, au mtu ambaye anatabiri. Bwana anashusha hizi karama ili aandae kikosi cha utendakazi, alafu sasa mwishowe huwa anawasambaza mahali pengine pengine waende pia wakaandaa wengine.
Lakini siku hizi Bwana ataandaa kikosi, kikosi hicho kitabakia sehemu moja. Ambie Bwana majeshi awagawanye, mwende mkasambaze huduma kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Oh, meresa eremer. Sasa tutajuaje kama ni karama na kama zitafuata watu kadiri na jinsi wanavyojitolea kwa Mungu? Na sasa ni karama, yani ni zawadi ambayo Mungu anatolea waumini wake. Katika Wakorintho wa kwanza 12 sura ya 10, mstari wa 10 inasema kwamba kwa mwingine matendo ya miujiza, kwa mwingine unabii, kwa mwingine kupambanua roho, kwa mwingine aina mbalimbali za lugha, na kwa mwingine bado tafsiri za lugha. Hizi zote ni karama ambazo Bwana majeshi huwa anampa mtumishi wake kadiri na neema yake. Kuna mtu ambaye Mungu akukusudia atanena kwa lugha, ataenda miaka na miaka anaomba Mungu, lakini hata siku moja atanena kwa lugha. Na kuna wengine wataenda miaka na miaka, hata siku moja wataona maono, lakini watapata ndoto au watapata. Yote hayo ni kadiri na mapenzi ya Mungu, lakini ambaye katika kweli ya Mungu hakosagi karama. Karama inatolewa kila mmoja, kila mmoja ambaye kadiri na mapenzi ya Mungu akosei karama. Sasa karama ni nyingi sana, sio hizi ambazo zimetajwa hapa tu. Mungu anaweza akakupa karama ya unyenyekevu. Basi ulikuwa huko mguruguru sana, baada ya hapo umekuwa mnyenyekevu sana. Watu wanaweza kushangaa na nini kimekubadilisha? Mungu amekupa karama ya unyenyekevu. Sasa kwa sababu karama ya unyenyekevu haikuandikwa, wewe nawe utaendelea kutamani tamani, mimi naye nione, mimi naye nifanye hivi. Hizo ni karama za utendakazi. Lakini kama unataka kuwa mtendakazi, omba Mungu pia akuweke nawe uwe mtendakazi katika shamba lake, kwa kuwa mavuno ni mengi sana, watendakazi ni wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Ila sasa tunajua ya kwamba hii ni karama, na tunajua ya kwamba isipokuwa wengi katika ili agano jipya wote, au tuseme wote ambao walipokea nguvu za Roho Mtakatifu hapo hapo walinena kwa lugha au hapo hapo walitabiri. Tutajuaje? Katika Wakorintho hiyo hiyo ya kwanza tena 12, hiyo hiyo 12 29 hadi 30 inasema kwamba je, wote ni mitume? Je, wote ni manabii? Je, wote ni walimu? Je, wote ni watenda miujiza? Je, wote wana karama ya kuponya? Je, wote hunena kwa lugha mpya? Je, wote wana tafsiri? Kwa sababu hapa Paulo ameandika kwanza awaelekeze hawa wa Korinto, yani walikuwa wamevurugika sana kupitia karama. Yani ule ambaye ana makarama kubwa alikuwa anapokea heshima kubwa sana. Sasa walikuwa na dharau wengine ambao hawana karama za miujiza, za hivi za hivi. Walikuwa na kama vile hawa hawafai. Sasa Paulo anawahimiza, hapana, mnafanya kibaya sana. Hauwezi ukasema mkono, hauwezi ukasema eti hahitaji jicho. Mkono wako utakula aje na wakati macho yako hayaoni? Sasa wale ambao wako mikono, Paulo anawahimiza ambao pia ni mikono, muwaheshimu. Na ndio maana wakati mtu anakatiwa kidole, mwili mzima utalia kwa machozi na kwa manunguniko. Ni kwa sababu kila kakitu. Sasa wengi katika kanisa ni miaka tu. Kuna wengine Mungu amewaweka ni kakucha, basi rizika na kuwa kucha. Kwa sababu kanisa tukingoa ile kucha, mtu atalia sana. Ni kungoe kucha utalia, haijalishi miaka yako. Au ni kungoe makucha yote haya. Sasa hawa ni wale waumini wadogo wadogo ambao kazi yao ni kusafisha, kazi yao ni kupika, ndio makucha makucha. Sasa wewe ni kungoe makucha wako wote. Kama hautalia usiku mzima, hata wiki mzima utakuwa hapo unalialia. Hivyo ndio gisi Bwana majeshi anatenda. Yaani karama pia zinalenga sana upendo na umoja. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Zinalenga upendo na umoja. Hamwezi kuwa na makarama ambayo tena alafu tena mnakosa presse la dermanance. Bwana weka ulimi wangu mwepesi. Alafu sasa mnakosa tena upendo. Mwishowe kutakuwa vurugu hapo. Kutakuwa moja ambao wataona, oh, mimi ninaonaga au wote ni vipofu, watajipandisha. Oh, mimi nina mamlaka au wote ni hivi, watajipandisha. Kutakuwa vurugu hapo pasipo upendo na umoja. Kwa mlilie Mungu sana wakati mumepokea hizi karama, pia muwe na upendo na umoja, kwa kuwa munapozikusanya mahali pamoja. Ninaheshimu sana mtu ambaye huwa anajitolea kusafisha. Ni wachache sana ambao wanajitolea. Wote wanatamani tamani nene kwa lugha, lakini ambaye anatamani awe anasafisha ibada kila siku ni wachache sana. Ambaye anatamani kila siku awe anapanga haya maua vizuri ni wachache sana. Moleka.
Ni wachache sana. Yaani hizi ni karama ambazo hazitamaniwi na watu. Kwa sababu zitamaniwi, Bwana mara nyingi, na hata kuna wengine ambao wako nazo lakini hawazipendi, wanazichukia. Bwana huwa anazingoa ndani yao. Karama isiyotumika itapewa mwingine. Meme serase. Yaani je, wote ni mitume? Oh, mimi ni mtume wa Yesu Kristo. Lakini sio kila mmoja ni mtume. Kwa sababu mimi natumika katika viwango vya kiutume, haimaanishi eti ya kwamba wewe naye utatumika katika viwango vya kiutume. Lakini kazi yangu mimi ni kukuweka katika viwango ambavyo Mungu alikuwa anakuandalia. Yaani kuna wengi ambao Mungu alikuwa anaandalia 10 wakaishia kwenye 5. Kuna wengi ambao Mungu alikuwa anaandalia 50, wakaishia 10. Hicho ni kitu ambacho sitaki kabisa kukiona ndani ya makanisa. Yaani huwa ninachukia sana jambo hilo. Potential ambayo haikufikiwa, potential ambayo imekufa njiani. Unakuta mtu ameweka kitandani miezi 6, miezi 7 na Bwana majeshi, miezi 10, mwaka, miaka 2. Bwana alikuwa anamwandaa hiko kitandani, ameona maono, amefunuliwa mbingu, ameongea na malaika, lakini mwishowe zinaa ikaja ikamwangusha. Mere setra pras. Na ndio maana tunalihubiri injili kwa ukasi sana. Acha, acha, acha. Kama ni pombe, acha kabisa. Eti nitakunywa nisilewe, mwishowe utakunywa tu na utalewa vizuri sana. Kama ni marafiki wabaya, kaa mbali nao, kaa pembeni na Mungu. Acha Mungu mwenyewe akuongoze katika marafiki wazuri na wabaya. Rafiki anaweza kukuangamiza, rafiki anaweza kukupoteza. Kanisa pia anaweza likakupoteza, mchungaji anaweza kukupoteza. Na mwisho katika ile siku ya kiyama ukatupwa jehanamu. Kusudi umeshikilia huyu mchungaji wa uongo, na wakati kulikuwa wachungaji wengi ambao wanaweza kalinda nafsi yako. Mchungaji ni mchungaji wa nafsi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Wote sio mitume, wote sio manabii. Yaani kumaanisha wote hawatabiri. Yaani sisi wote sio manabii. Lakini sasa Mungu ametenga tenga sehemu, hapa kutakuwa manabii wa 4 wa 5, hapa kutakuwa manabii wa 4 wa 5 wa 6, na kuna kama Kongo kuna manabii wengi sana ambao wanatabiri katika roho. Wengi sana. Fizi kuna manabii wengi sana. Wengi ambao wanatabiri katika roho. Sio unabii huu au sio huyu unabii wa kiuchawi. Oh, ninaona ndani ya roho, wewe ni hiki na hiki. Huyu ni nabii wa kiuchawi. Sasa mara nyingi sio eti Mungu anakosa jicho. Mara nyingi huyu ni nabii wa kiuchawi. Lakini nabii halali ni nabii ambaye anatabiri, asema Bwana wa majeshi, iko katika roho, iko katika roho. Roho wa Bwana anamtikisa. Unaona sauti yake imebadilika, unaona macho yake imebadilika. Huyu ni roho Bwana anamtikisa. Mer serpras, mer ila isetras. Bwana ametaka alete neno, lakini acha kwanza niendelee. Bwana wa majeshi niwezeshe zaidi. Kuna kitu sasa ambacho tunapaswa tuelewe, tunapaswa tuelewe mahali hapa. Kwa mwingine matendo ya miujiza, kwa mwingine unabii, kwa mwingine kupambanua roho, kwa mwingine aina mbalimbali za lugha, na kwa mwingine bado tafsiri za lugha. Yaani kuna mtu ambaye anaweza kuwa ni nabii lakini hana karama ya kupambanua roho. Hana karama ya kupambanua roho. Sio kila mtu ambaye, kunaweza kuwa kuna manabii 5, kati ya manabii watano wawili ni manabii ambao wanatumika katika roho ya kijini. Ni majini ndio ambaye anatabiri. Sasa wakati anatabiri, kwa sababu manabii watano hawana karama ya kupambanua, siku zote wataendelea kuona hivyo. Lakini sasa tutajuaje? Wakati ni Roho Mungu ndiye ambaye anatabiri, Roho Mungu pia atakuja juu ya wengine manabii ili kukamilisha neno lake. Wakati unaona nabii yeye mwenyewe kanisa nzima ametabiri, lakini kuna wengine manabii hawakushikilia hiyo maneno, anza kuweka ka question mark kadogo hapo, ka question mark kadogo hapo, ka question mark kadogo hapo, kwa sababu kuna wengine wanaweza kutabiri ndani ya kanisa mwaka mzima, hata miaka 20, lakini mwishowe kunapofika muinjilisti ambaye ana karama kupambanua, wakati ameanza kutabiri, hatamwangalia, anamwambia wewe si roho, wewe ni pepo, muondoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hey, atacharuka mesi me ataanza kunena kwa lugha ili kubabaisha watu kama vile na mtumishi huyo amekosea, lakini roho aweze kapingana na roho, huyo ni roho wa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka ni demonstrate power ya kunena kwa lugha. Katika viwango vya kunena kwa lugha nimepewa viwango vya juu sana, nikitukuza huduma yangu nimepewa viwango vya juu, yani vya juu sana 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 sana.
Ndio maana muda ni muda, anaweza kunena kwa lugha. Watu wanachukia sana, lugha gani hiyo? Muda unanena kwa lugha. Kwa sababu kunena kwa lugha sio kila mmoja hata nena kwa lugha. Sisi tuna hiyo neema, na ambao wana neema kunena kwa lugha, nina uhakika wakati Bwana anaongea, nyinyi nao pia huwa mnanena kwa lugha. Au wakati niko ninaomba, nyinyi nao pia Roho wa Bwana huwa anakuja juu yenu. Hayo ni mamlaka ambayo Bwana amenipa. Nita demonstrate mamlaka ambayo Bwana amenipa. Nitaimba mwimbo, najua nilikuwa nimewaahidi kuna siku nitaimba mwimbo wa malaika. Na wakati nitaimba sasa motresa, nina demonstrate sasa nguvu ambazo Bwana amenipa. Wakati nitakuwa ninaimba huu mwimbo wa mbinguni ambao wana roho, mtafurikwa sana na nguvu za Roho Mtakatifu. Na wakati mtafurikwa na nguvu za Roho Mtakatifu, ndani ya mwezi huo au ndani ya wiki hiyo, mtajikuta mumepokea viwango vingine. Kama ulikuwa unaona kidogo kidogo, utaona viwango vya kuona vimeongezeka zaidi. Na pia kuna wengine, sijui kama utaangalia video hii mwaka gani, lakini kuna siku kuna watu kadhaa ambao wataangalia video hii, na wakati nitakuwa ninaimba katika lugha, nao wataanza kunena kwa lugha mara kwanza, watatabiri sana, na pia watatabiri mesedra prasela ar oh press i malalas sim alatris aila ila aila aila ila ila aila ila ila aila ila mo brese e katras ila ladri ila ai. Niko mahali hapa, asema Bwana majeshi, motris ila aila ai, nitajitukuza motris ala ai, kwa wale ambao watakaojifungua nitajitukuza, asema Bwana. Bwana ninakushukuru. Mebrese ladri ibre aikasa. Lugha haifundishwi wewe mwanadamu, meratras, na lugha haigwi motrisi katika mwili meprasa, bali roho wangu mwenyewe huwa anafundisha mwanadamu lugha metresatra ai megalatras la ai. Mimi mwenyewe huwa nafundisha mwanadamu jinsi gani ya kuwa na hekima ya kujichunga o pris ya kuwa mbali na ibilisi. Lakini wengi wenu kwa nini mnaiga lugha zangu mokadri alelasi, mnatukana manabii wangu metresa, mnawacheka. Siku ya kiyama mo pris la itakuwa ni vilio kwenu. Se sai madri, asema Bwana majeshi. Mungu, ninakushukuru kwa nafasi kama na hii, kwa kunipaka mafuta kwa siku ya leo kuwahubiria watu wako neno lako ambalo limetoka katika chemichemi za uzima. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante kimbilio. Amina. Katika jina la Yesu Kristo. Mebraseka. Nita demonstrate power za kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha kwanza bado sija demonstrate. Kuna jambo ambalo nataka niwaambie. Bwana ameleta ufunuo sasa hivi, amenikumbusha. Kunaweza kuwa kuna pepo. Tuna waombaji wanne watano. Tuseme waombaji wote hao wamepokea mamlaka. Mwombaji wa kwanza, pepo ninakutoa katika jina la Yesu Kristo. Wa pili, pepo ninakuondoa katika jina la Yesu Kristo kwa mamlaka niliyopewa. Wa tatu, wanne. Lakini katika waombaji watano, kama kuna mmoja ambaye ana mamlaka, pia ana mamlaka kunena kwa lugha. Hao wote wanaweza kupita. Lakini yule kunena kwa lugha atakapoenda mesi breka la la mesetre sas, pepo huyo sasa atacharuka. Mnajua kwa nini pepo huyo atacharuka? Ati nitawafundisha. Kwa sababu lugha yeye huwa anaomba gisi upasavyo. Yaani utakuta pepo huyo atatetemeshwa. Ndiyo, kila pepo anatetemeshwa kwa jina la Yesu Kristo. Lakini sasa kuna pepo wengine ambao watakuwa wanajificha hapa. Kama linatokea mara nyingi sana. Kila mtu anaparamia mgonjwa miguu, lakini pepo iko hapa. Sasa wakati nashika hapo, pepo ndo anaondoka. Mara nyingi pepo huwa katika kichwa, lakini mara nyingine pepo atajishusha kwenye tumbo. Kuna wiki hapa mtu akaja kichwa po, pepo ikarepuka. Bwana akasema amefunguliwa. Siku nyingine akatupiwa kingine, akarudia. Siku hiyo sasa tumbo pepo karepuka, lakini imerepuka pia kupitia lugha. Lugha inakuombea gisi upasavyo. Kuna muda mwili wako wewe, fikra zako zitaomba, Bwana majeshi unisaidie nishinde vita. Lakini kumbe lugha, wakati unaenda kwa lugha, lugha imekuombea, Bwana majeshi nisamehe, nimeingia katika vita kwa sababu nimekukosea. Yaani lugha alikuombea Lugha alikukumbusha wewe umemkosea Mungu wako, na ndio maana huko katika hivi vita. Na ndio maana silaha kunena kwa lugha ni vigumu sana kwa mwinjilisti, nabii ambaye anena kwa lugha aanguke. Wachawi wanawachukia sana watu ambao wanena kwa lugha, na ndio maana wananichukia sana na wachawi hapa wananichukia sana kama mwingine kazima. Kuna siku wachawi wa hapa, wachawi wa mwingine nyingine, sitataja mwingine zingine, walijikusanya karibuni hata 20 na kidogo. Siku hiyo wote nikawaona wote, Bwana akaweka picha yake, picha zao hapa mbele yangu. Sasa siku hiyo Meseratras ilikuwa ni vita vya hatari. Tumeshambuliana nao kwa masaa mawili. Niyo katika lugha ila Mikaeli akaja juu yangu, kwa sababu mara nyingi Mikaeli huwa yuko karibu yangu, na hata kwenye mlima wa ukweli mara nyingi Mikaeli huwa hapo kwenye mlango, kutakuwa malaika mwingine hapo, au kutakuwa malaika Mesetrapras. Siku hiyo akakasirika sana malaika mkuu akaja juu yangu, nami nilikuwa natembea tembea na alikuwa kwa sababu Mungu anachukia sana mambo ya giza. Pia Mungu anachukia sana mtu ambaye anatafuta ukorofi na mtumishi wake. Ndio maana Mungu anachukia sana pepo. Pepo, Mungu anachukia sana pepo. Ndio maana pepo anaitwa muovu, ondoka wewe. Yani mtumishi wa Mungu ambaye unaipa pepo ya kuongea ongea, acha. Usipe pepo nafasi hata ya kuongea, kwa sababu pepo ni muongo. Huu ndio unaweza kumwamuru katika jina la Yesu Kristo akaondoa siri, lakini haiko guaranteed. Huyu ni pepo. Ndio maana pepo mara nyingi atakuwa ninaenda, ninaenda, ninaenda. Watu wote wanakuwa ameenda. Lakini kwa sababu ninaona pepo na nina karama kupambanua, bado haujaenda, mtoke. Ninaenda sasa, ninaenda sasa, mpaka atakavyoenda sasa ndio ule, kwa sababu pepo anapoenda, kama una karama kupambanua utajua huyu tayari ameenda. Sasa kuna wengi ambao waliombewa pepo wakalalamika, ninaenda, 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 lakini pepo huyo amebaki akajificha sehemu nyingine, hawakujua. Bwana atusaidie sana. Nita demonstrate power na mamlaka katika kunena kwa lugha. Kuna lugha ambazo zinanenewa ili kuongezea nguvu wengine. Kuna lugha za vita, kuna lugha za kutukuza Mungu wa mbinguni. Kuna lugha za kufungua mdomo. Yani kuna lugha ni lugha, yani lugha itakuwa lugha hiyo hiyo, lakini kuna yani lugha itakuja lugha hiyo hiyo, lakini itakuja na shabaha tofauti kadiri na muda. Unakuta mtu anapigwa kigumizi lakini ananena kwa lugha, ulimi wake unakuwa mwepesi. Inatokea hata mara nyingi hapa, napigwa kigumizi kwa sababu familia nzima huwa ina roho ya kigumizi. Sasa lugha pia huwa inapambana na roho hase preseka, inaweka ulimi inakuwa mwepesi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Modre pala tri la la re lai re sai sai lai sa re lai lori sai sai ma le lai lori sai sai ma re lai pri ba la lai lai ka sai sai pri la la lai lai ka sai sai modre pai kai sai ri lai modre pai kai sai ri lai Lori seli meli li lori leri seri meli li lori modre pai sai la ri lai modre pai sai la ri lai Mary lai ai sai kai kai, Mary lai ai sai kai kai, mo meri re mo meri, mo meri re mo meri. Sai se brai lo drai kalelari, sai se brai le drai kalelari, metre sai prai kai trai lai, metre sai prai riseko lai lai. Oh mere, oh mere, oh mere, oh mere, Mere sai brai la lai, oh mere. Mere sai brai la lai, oh mere. Prilore se tri brai rai kai, prilore se tri brai lai kai, medrasire mere rai kai, mo mire ai, mire ai, mo mire ai, mire ai. Rirai mai kai kai sai, rai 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 mai kai sai, mo mi rai sai ai ai ai, mo mi rai sai ai ai ai. Pray sai said the Lord. Pray lai sai said the Lord. Oh, the glory, oh, the glory, oh, the glory, oh, the glory. Esirai mai kai kai sai. Esirai mai kai kai sai. Mo premer, mo premer, mo premer, mo premer. Mero, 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 siro, siro, lari glory, lari glory. Bwana majeshi, ninakushukuru kwa mwimbo wako huu na kwa nguvu zako ulizoshusha ndani ya kila mmoja. Ninaona Bwana watu wako wakitetemeka na nguvu zako za Roho Mtakatifu. Bwana, mwimbo huu uwe uponyaji. Bwana, mwimbo huu uwe ni ufungulivu. Prince ila i metra. Mwimbo huu uwe ni uponyaji kwa magonjwa, kwa madhara yoyote ile. Odre me sekas. Me prim. Mungu mo jitukuze light eye kupitia mtume wako, jitukuze zaidi. Mere grace. Ai kai light ai kai kai. Walioweka imani modre ai na atakaoweka imani zaidi na zaidi. Kila siku nitawaletea mo Priscilla ai chakula cha uzima katika mlima wangu wa ukweli. Alichowaambia mtume wangu Motrepai, mutafanya hivyo, muhakikishe mo Priscilla ai munakuwa mnasambaratisha somo zangu kwa wale ambao bado hawajapokea neno langu. Haijalishi mtachekwa, haijalishi watacheka mtume wangu, ila mimi Mungu niko na mtume wangu, nami nitatenda kazi, asema Bwana majeshi. Bwana sema nasi. Ibre sema nasi Bwana. Mobri elakai. Nitafungua maikai ambao watataka kufunguliwa. Me price. Nitaongezea viwango ambao wanataka kuongezeka. Ona wewe, ona wewe ulikuwa katika dhambi wewe mo Priscilla, lakini ona neema hii imekufikia wewe, wewe, wewe. Mo Tresai. Ona wewe, mbona una wasiwasi na mtume wangu Medri alalai ai katramani ai, mbona una wasiwasi naye? Mbona unarudi rudi kama una wasiwasi naye? Si niulize mimi Mungu, niulize nami Mungu nitakufunulia kama mtume wangu ni wa kweli au kama ni wa uongo. Mega lais ibras ila ai. Na ambao wana wasiwasi na mtume wangu wataniuliza mimi Mungu, wataniuliza mimi Bwana majeshi, mimi Yesu Kristo wa Nazareth, mo Priscilla ai. Kwa majina mo Priscilla ai, munanijua, munanitambua, mo ile la ile ai, nimeandikwa mise ai, ila ninataka nijiandike katika mioyo yenu kupitia mtume wangu mo pesi ila ai. Nitaunganisha makanisa kupitia mtume wangu, nitarudisha upendo mo Priscilla ai mebre alalai ai, nitarudisha kwa watoto kwa wazazi wao mo li rai la ai manai. Nitarudisha elimu ambayo nimetumika na mitume wangu tena ndani ya makanisa. Nitang'oa elimu zilizotengenezwa na wanadamu ambao walijiita wasomi, kumbe walikuwa ni wajinga. Relis e kai kai kai. Fungueni mioyo yenu enyi wanadamu, mlichokipokea hapa ni kikubwa.
Mopris, nami ningekifikisha kwa makabila zingine, lakini nimewafikishia nyinyi katika lugha yenu ili mupate kufunguliwa kwa matatizo mbalimbali ya dhambi, mupate kuacha nipate kung'oa udhaifu ndani yenu. Maombi yote ambayo mtume wangu atakuwa anaomba nitakuwa ninatenda mimi Mungu. Amani iwe nanyi, asema Bwana. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yako matakatifu. Oh, Sepras, upenzi yako, upendo wako ni mkuu, unatupita maarifa. Upendo wako ni mwema, unatupita maarifa. Mebrelas, upendo wako ni utukufu mtupu, nawe unatujaza na nguvu kupitia vitu mbalimbali. Sepra. Ninakushukuru, ninakuinua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kimbilio wa vita, kimbilio wa maajabu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, oh lili sepra. Nitawapa tafsiri ya mwimbo huo kwenye video nyingine. Oh dreka, lakini wale ambao pia wana karama kutafsiri mnaweza mkawatafsiria kwenye comment, kwa kuwa nimerun kwenye muda. Mungu anataka niende please sepra. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu.